Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion hapa Abu Malume kutoka kule kwa kocha Chala. Ebane, maeneo ya kutoka kule kwenye gym ya kocha Chala tunasema Datons, maeneo ya Manzese Bakhresa, Manzese Midizini kule. Ebane, Abu Malume ni mmoja wa bondia ambao kusema kweli kwa sasa wanafanya vizuri katika kipindi hiki cha sasa katika uzito wa right, super right, au sio?
Yeah.
Tunaposema super right tunasema kilo 63, 62, 64. Bana yuko freshi, yuko fiti kama chuma. Hivi juzi kati alicheza mechi yake na bondia anaitwa Hemedi Abibu ambayo ilifanyika pale ukumbi wa Chabruma Mabibo mwisho, na alifanikiwa kushinda kwa TKO raundi ya 5, si ndio?
Yeah, raundi ya 5.
Naamini kabisa kila kitu kilienda vizuri. Hapa tunapiga story mbili tatu kupata taswira halisi na Moran iliyomfanya akaweza kushinda pambano lile mapema zaidi ni ilikuwaje? Mambo vipi?
Freshi kama kawa.
Inakuwaje? Tuambie harakati zinaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa mpaka siku ya leo hapa nipo na wewe hapa kiongozi, niko fiti kama chuma. Yeah.
Ile mechi umeshinda, ilikuwaje? Watu wanasema ulishinda ghafla sana. Wakadai kwamba kuna mambo fulani ya kishirikina yalitumika pale, uliweka dawa ndio maana ikamfanya bondia, ikamfanya pambano likatishe ghafla, ukashinda ghafla. Vipi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilifanya mazoezi kocha yangu chini ya kocha yangu Chala na kocha yangu Singa walinisimamia vizuri, kwa sababu mpinzani wangu alikuwa anacheza fight ya kupigana na mimi nikabadilisha mchezo, sikutaka kushindana nguvu. Kwanza alikuwa anaamini kwamba yeye ana nguvu, si umeelewa? Lakini nguvu yake ni ya kawaida.
Kwa sababu na nguvu alikuwa nayo, alikuwa na kuanzia raundi ya kwanza ile mpaka ya tatu ya nne, kusema kweli alitumia nguvu nzuri na ilionyesha ameutawala mchezo. We mwenyewe uliona.
Yaani mchezo alionyesha mchezo ameutawala, lakini mimi nikawa nampunguza, natembea natembea na score natembea. Lakini kuna raundi ya pili nilimpiga, alilewa, sikufanya finishing. Si umeelewa? Lakini raundi ya tano nilipompiga right left hook nikamwona kayumba. Kuyumba na mimi nikaona hapa nimalize game, nikaanza kubishana naye, nikatumia nguvu. Kweli ikanasa kidevu, ikanasa tena kidevu, akapoteza. Refa akaja akamuokoa. Lakini yeye alikuwa katumia sana nguvu, mimi nilikuwa nimerelax, nikatumia akili. Nilitumia akili katika fight yangu ile, namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata ushindi raundi ya 5.
Lakini watu wanadai kwamba kulikuwa na mambo fulani ya kishirikina yalifanyika pale ambayo yalikufanya ukaweza kushinda mapema. Sijui watu wengi waliongea ukumbini pale siku hiyo. Vipi hilo swala unalizungumziaje kwa upande wako?
Hapana ushirikina. Hakuna ushirikina uliofanyika pale, ni mazoezi, kwa sababu mazoezi ndiyo yanafanya umpige opponent au uweze kushinda mechi. Hivi unaweza ukaenda kwa mganga ukasema mimi naenda kwa mganga sifanyi mazoezi? Kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uwe fiti ndio uweze kucheza fight ya raundi 8, uweze kucheza fight ya raundi 6, uweze kucheza fight ya raundi 10, uweze kucheza fight ya raundi 12. Kama uwezi kuwa fiti, kama upo fiti, uweze kushinda mechi au uende ukachukue tunguli uende nazo ulingoni, utampiga mtu? Haiwezekani. Pale nimeshinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mazoezi nilosimamiwa na kocha wangu. Sio ushirikina, sio uchawi. Na anayeamini uchawi basi sio bondia.
Lakini kulikuwa na babu fulani alitoka hivi pembeni kule, akaja akakuita akakusimamia wakati baada ya kuona kwamba raundi hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kidogo ulikuwa haufanyi vizuri, mechi haikuwa upande wako. Kulikuwa na babu kidogo alikuja akakusemesha maneno pale. Wewe babu nani?
Babu sio babu, yule ananisapoti. Yani pale Chidi Boy, unamjua Chidi Boy? Anakaa mtaani kwangu pale Useshe kule nyumbani. Yani alikuwa anaona kama nimezidiwa, yani alikuwa anaona kama nimezidiwa kwenye fight. Akaniambia bu, nipo hapa, kaza, pigana. Hivyo, lakini sio mzee kusema kuna namna gani, hapana. Yule ananisapoti kama kijana wake mtaani, Chidi bwana Chidi boy, mzee wangu kijana wake. Sasa akawa ana wasiwasi, anapenda sana boxing na nikiwa napigana lazima aje. Hakuna fight yangu hata moja alokosa, lazima fight yangu aje. Hivyo, lakini sio babu namna gani, hapana.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuendana na kazi ya mchezo wa boxing na jinsi unavyopambana katika kufikia malengo kupitia boxing?
Na nachowaomba mashabiki zangu wazidi kunisapoti na mapromota wajitokeze kutupa sapoti mabondia na wadhamini wajitokeze kutupa sapoti mabondia. Tupo tunafanya mazoezi, tunapambana ili tuweze kufika katika renki zinazotakiwa kama wenzetu waliokuwepo juu, na sisi tufike zaidi ya hapo.
Okay, kwa upande wa mbondia wenzako vipi, nini warekebishe ili muweze kufanya kitu kilicho bora zaidi?
Kikubwa nidhamu, tuwe na nidhamu, tuheshimu. Boxing ni kazi, boxing ni maisha. Lazima tuwe na nidhamu katika watu tunaokutana nao ili waweze kutusaidia kufika katika malengo yetu tunayohitaji. Nidhamu ndo kila kitu, tuheshimu mchezo wetu, hii ndo kazi yetu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Abu Malume hapa, boxer mkali, boxer mzuri kutoka kwa kocha Chala. Kama ulivyosikia tumepiga stone mbili tatu kuelekea kutokana na fight aliyokuwa ameicheza pale ndani ya ukumbi wa Mabibo mwisho cha Bluma, baada ya kumpiga TKO mbaya sana Hemedi Habibu katika pambano ambalo kusema kweli lilikuwa lina mvutano mkubwa sana na uhasama mkubwa sana kati ya Manzese na Mabibo. Bana, kila kitu kiko fresh. Vipi, una fight nyingine unategemea kuicheza hivi karibuni?
Hivi karibuni fight inaweza kawa ikawepo mwezi wa 8 inshallah. Fight ipo na nipo fiti, nipo katika kazi ya kujinoa kama kawaida. Fight ipo. Mashabiki zangu wajiandae kwa mechi ijayo.
Ya, kama ulivyomsikia Abu Malume anakwambia namna hii, yuko fresh, yuko fiti kama chuma, anafanya mazoezi. Kwa hiyo hakikisha kabisa kama wewe unajijua unataka kucheza na Abu Malume, fanya mazoezi, kwa sababu huu ni mziki mwingine. Yeye ni mtu anayefanya mazoezi. Hakuna maswala ya kishirikina. Tusiamini kabisa maswala ya kishirikina katika michezo, vinaturudisha nyuma kwenye michezo. Kama tukiwa na imani za kishirikina zitatufanya tushindwe kufikia malengo yetu na kupiga hatua zaidi katika michezo. Asante sana Abu Malume. Naamini kila kitu kitaenda fresh.
Inshallah.
Nakutakia kila la heri, mafanikio zaidi.
Allahumma amina inshallah. Allahumma amina inshallah.
Kocha, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Kama kawa.
Vipi Abu Malume, kuendana na fight iliyo aliyoicheza ile, unaizungumziaje kwanza kuendana na jinsi mlivyomwandaa na namna alivyoicheza?
Kacheza vizuri, kafight vizuri game. Baadhi ya mapungufu ambayo tuliyoyaona yamejitokeza, lakini haikuwa mbaya kwake. Kila kitu kiko poa.
Sana. Lakini unaonaje kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya nne, bondia jinsi ulivyokuwa ukimuona na mechi jinsi ilivyokuwa ikienda?
Bondia kuna raundi fulani, kuna baadhi ya raundi aliishiwa energy ya kimwili. Hivyo hata nguvu yeye mwenyewe alikuwa akijitahidi kutoa ngumi lakini hakuwa na energy. Hivyo pale Chalachala akapata akili ya kusema ngoja ili barafu linaweza likamstua, na ndio ile raundi akaja akawa na punch sana. Baada ya ile barafu kuweka kwenye kifua, kuweka kumtomasa tomasa, likamboost akawa na energy. Kwa hiyo ile yote ile ni wazo la mkongwe Chalachala. Lakini kwa upande yani bondia akafanya hadi kacheza vizuri. Baada ya kurudi katika energy sasa akaona ngoja mimi nimalize finishing zangu. Lakini finishing tungetakiwa tumalize tokea raundi ya pili. Lakini pia katuliza akili. Baada ya energy kuisha pia bondia akacheza sana, kapiga sana mahesabu kwamba hapa napiga diagonal, napiga nafanya hivi, napiga ni vitu vingine ambavyo siri ya kambi. Baada kuna baadhi ya speed fulani ambazo tunazinda, baadhi ya techniques, kuna surprise moja kubwa sana. Kwa hivyo.
Vizuri. Lakini kukuwa kuna watu wanadai kukuwa na masuala fulani ya kishirikina yaliyomfanya akaweza kushinda. Sijui hilo swala unalizungumziaje?
Shirikina Hamna, sisi kwanza mimi siamini kabisa kwenye uchawi. Yaani siamini kabisa. Bondia sisi tuko busy sana mazoezi tu. Mimi kama mimi na swali na maliza, yani mambo ya ushirikina ndo kabisa sisi kwenye familia yetu tunachukia. Yaani hatupendi kabisa. Kama mimi yani nyumbani pa watu wakishasikia mambo hayo sijui umeenda, hawaamini kabisa. Sisi ni ibada, swala tano.
Kwa hiyo ushindi ulikuwa ni uhakika na mlikuwa mmejipanga kabisa kushinda.
Tulifanya, yani bondia alifanya mazoezi. Bondia alifanya mazoezi. Japokuwa bondia naye ile mechi yani haikuwa ni, yani sisi ni kama tulistukizwa ujue. Haikuwa maandalizi tokea long time, lakini bondia akacheza vizuri. Na ina maana sasa hivi sasa ile kwa upande wetu haikuwa challenge kubwa kuliko wanavyodhani. Haikuwa challenge kubwa. Ile tungetakiwa tumalize tokea raundi ya pili. Kuna baadhi ya mistuko ambayo sisi bondia hakuwa nayo, na pengine kwa sababu ile energy nini na maandalizi kutokana na ile bondia na ile mechi, kutokana na ile mechi tulistukizwa, bondia hakuwa na maandalizi.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha Chala ambaye ndio mmoja wa makocha wanaomsimamia na kuhakikisha kabisa bondia Abu Malume anafanya vizuri katika fight zake, na hatimaye fight ya matokeo yametoka vizuri baada ya fight aliyoicheza pale ndani ya ukumbi wa Chabluma Mabibo. Mwisho niambie.
Hapo ngoja nikurekebishe. Hapo mimi naitwa Singa Waziri Ali, mtoto wake Chala Chala. Hivyo sasa hivi kwamba namsaidia kwenye programu zake zote. Yeye anakuja anaangalia hapa, mwanangu hapa kuna hichi, kuna hichi.
Lakini zamani na wewe ulikuwa unapigana.
Nilikuwa napigana, lakini sasa mimi nimeamua kuwa katika upande wa coach. Yaani mimi ni trainer. Mimi nilikuwa napigana, lakini nilikuwa ni trainer wa Chala, kwamba Chala mwenyewe alikopo mimi ndo trainer wake wa kusema huyu mwanafunzi anaanza, hebu muelekeze kwenye step. Au kama kuna bla zangu mmoja Azizi Chala Chala, yupo kule Ngome, kashapata ajira, lakini kwamba nimemwanzisha step hizi baadhi ya watu nini akina, kuna wengine hivyo bondia akiwa anaanza wote tokea long time ago, mimi ndo ananiambia hebu muelekeze huu step, muelekeze hichi, muelekeze hichi, muoneshe school boxing, namtembeza matembezi tokea niko mdogo. Kwa hiyo mimi boxing naijua nitoka niko mdogo, nimeanzishwa boxing tokea niko mdogo. Lakini kwa sasa nimesema wazazi pia ndugu zangu kule upande wa nyumbani Morogoro wamekataa sana ni mimi nisicheze ngumi. Mabibi ile upande wa faza wamekataa na wameniambia kabisa ni ukicheza ngumi kuna jambo kubwa litatokea ambalo utapata matatizo makubwa. Kwa hiyo mimi familia yetu yani inakataa mimi nicheze ngumi. Lakini mimi sitaki kuiacha ngumi kwa sababu na vitu vingi. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kunyanyua vipaji, kwa nini niache ngumi kabisa? Kwa hiyo mimi nasimamia sasa, nimekuwa coach, namsaidia Faza na Faza kani bless na anani bless. Faza anakunja nne. Huyo bondia hakuwahi kumpigisha padi, hakuwahi mimi akawa yeye anamsimamia baadhi ya vitu, anasema kila kitu anachokifanya yeye kwamba mimi namaliza na yeye analizika.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hiyo ni ripoti kutoka kwa mtoto wa Chala ambaye ndiye kocha na msimamizi wa gym nzima ya kocha Chala Chala mwenyewe. Bana, tumeongea mengi na mmeelewa mengi, mmejifunza mengi. Yangu ni hayo machache nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizum UKC. Asante sana kocha.
Shukrani.
Nashukuru sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.